Rais Donald Trump amekuwa rais wa tatu wa Marekani kuchunguzwa katika vikao vya wazi katika uwezekano wa kumfungulia mashtaka ya kumwondoa madarakani. Wademokrati katika baraza la wawakilishi wamehoji mashahidi wawili muhimu kutoka Wizara ya Mambo ya Nje katika vikao vya kwanza vya uchunguzi wa Trump kutumia madaraka vibaya kwa kumshindikiza Ukraine kutoa habari ambazo zingemsaidia kisiasa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Abdu Shakur Abud anasoma ripoti ya mwandishi wa Sauti ya Amerika Catherine Gibson.
Kwa takriban siku nzima jana Jumatano, wanadiplomasia wawili William Taylor na George Kent walitoa ushahidi kwa mara ya kwanza hadharani juu ya tuhuma kwamba Rais Trump aliamrisha masuala ya kigeni kuelekea Ukraine iongozwe na wakili wake binafsi Rudy Giuliani ili kuendeleza maslahi yake binafsi. Balozi Taylor aliyekuwa huko Ukraine wakati huo alisema ilikuwa wakati wa kutatanisha.
Nilikuwa nimetatanishwa na mpangilio usio wa kawaida kupanga sera ya Marekani kuelekea Ukraine. Ilionekana kama kuna vyombo viwili vinavyotekeleza sera za Marekani, moja ya kawaida na nyingine isiyo ya kawaida kabisa.
Taylor na Kent, maafisa waandamizi wa wizara ya mambo ya nchi za nje waliohusika na Ukraine, waliwaambia wabunge wa baraza la wawakilishi kwamba Trump alijali zaidi namna ya Ukraine kumsaidia na uchunguzi wa mpinzani wake mkuu wa kisiasa Joe Biden na kijana wake kuliko kutoa msaada wa dola milioni 400 ulioidhinishwa na bunge kuisaidia Ukraine kijeshi. Spika wa baraza hilo Nancy Pelosi alisema baadaye kwamba anajivunia wa Democrats wenzake na kwamba anadhani kilichotendeka jana imepatia nguvu hoja yao ya kupata ukweli wa mambo kuhusiana na kesi hiyo. Rais Trump aliyekuwa anakutana na rais wa Uturuki Tayyip Erdogan katika ikulu alizungumza na waandishi wa habari baadaye na kutopatia umuhimu kufunguliwa kwa kesi hiyo.
There's nothing there. I see they're using lawyers that are television lawyers.
Hakukuwa na chochote kipya. Ninaona wanawatumia mawakili kuuliza maswali kama mawakili wa televisheni. Wanapoteza wakati.
Hapa rais alikuwa anataja jinsi wabunge wa vyama vyote viwili walivyowatumia mawakili wao kuuliza baadhi ya maswala mashahidi, lakini kwa ujumla wa Republican walikuwa na hoja moja tu ya kumtetea Rais Trump kama alivyoeleza mbunge Jim Jordan.
President Zelensky had to commit to an investigation of Biden's before the aid got released, and the aid got released and he didn't commit to an investigation.
Rais Zelensky hakuahidi kufanya uchunguzi dhidi ya Biden kabla ya msaada kutolewa, na msaada ulitolewa baadaye na hakuahidi kufanya uchunguzi.
Sir, I was not wrong about what I told you, which is what I heard. That's all I've said. I've told you what I heard.
Kwa hivyo hakuna kosa lililotendeka.
And that's the point. What you heard did not happen.
Kulingana na uchunguzi wa maoni unaonyesha Wamarekani zaidi wanaunga mkono kufunguliwa mashtaka Rais Trump, jambo ambalo Wademokrats wana matumaini watapata ushindi hatimaye kutokana na vikao hivyo vya hadhara.
It didn't happen.
Kamati za upelelezi na sheria zimepanga kuwaita mashahidi 9 zaidi hadi mwisho wa wiki, na hapo tena baraza la wawakilishi linatarajia kupiga kura juu ya matokeo ya ushahidi kabla ya mwisho wa mwaka, hatua itakayopelekea kufunguliwa kesi ya Rais Trump katika baraza la Senate kuamua ikiwa aondolewe madarakani au la. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.